Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel, na leo tunakwenda kuangalia namna tutakavyoweza kutengeneza detox ya kuongeza damu, kuongeza wingi wa damu. Kwa wale ambao wana tatizo hilo, basi kama ni wajawazito ambao wanahitaji kuongeza damu pia hii ni nzuri sana kwao, au kama mtu ana tatizo la ugonjwa fulani ambao unasababisha apoteze damu, hii ni nzuri pia. Basi kitu cha kwanza tutachukua karoti. Chukua karoti yote ambayo iko fresh, ni nzuri kama hii. Katakata vipande vidogo vidogo, vipande vyovyote tu, style yoyote tu ambao unaweza wewe katakata kiasi ambacho kitafaa katika kurahisisha wakati wa kusaga. Kwa hivyo sio lazima ukate kama mimi ninavyokata, lakini wewe unaweza ukakata style yoyote tu, ili mradi tu ikurahisishie wewe wakati wa kusaga. Lakini pia kama hauwezi kusaga katika blender, pia unaweza usikatekate kama hivi, unaweza ukaisaga tu kwa kutumia kile kikwangulio, kwa kukikwangua tu katika kile kikwangulio cha karoti kile katika matobo madogo madogo, basi ukapata tu karoti ambayo inakuwa ni laini. Lakini mimi nakwenda kusaga kwenye blender kama hivi ambavyo unaona. Nimeshakata karoti yangu tayari, hiyo hapo ninaiweka pembeni. Sasa baada ya kukatakata karoti na kuiweka pembeni namna hiyo, kitu kinachofuatia utachukua chungwa. Chungwa moja kama hili. Samahani kwa kuwa nina mafua kidogo, kwa hivyo naomba unisikilize tu vizuri, ujaribu kunielewa. Kwa hivyo chungwa moja pia linafaa katika kutengeneza detox ya glasi moja. Chungwa lako usilimenye na wala usihangaike kutoa tunda. Katakata kama lilivyo, kama hivi ninavyokata mimi, au style yoyote tu, ili mradi tu iweze kusagika katika blender. Kwa hivyo nakata kama hivi chungwa. Chungwa moja tu linatosha katika glasi moja. Kwa hivyo kama unataka utengeneze detox nyingi, ongeza idadi ya machungwa, ongeza idadi ya karoti na vingine vyote ambavyo tutakuwa tunaendelea kuweka. Hii inasaidia sana katika kuchochea vile vichocheo ambavyo vinasababisha kuongezeka kwa damu mwilini. Red blood cells pia zinakuwa zinachochewa kwa staili hii, kwa sababu chungwa lina vitamini C nyingi, hivyo ni vizuri pia kuwa katika mchanganyiko wetu namna hii. Na ukitumia detox hii damu itaongezeka kwa wingi mpaka utashangaa. Tumia detox hii, jaribu kutumia kila siku. Kila siku ukitumia asubuhi, jioni, asubuhi, jioni, ndani ya siku 7 kwa uwezo wa Mungu damu itakuwa imeongezeka. Nenda kapime, afu utaambiwa kwamba damu imeongezeka kwa kiasi fulani. Basi endelea kutumia, endelea kutumia, kwa sababu hii ni juisi tu, wala haina madhara yoyote. Kwa hivyo unaweza ukafanya kama ndio tabia yako. Baada ya kukata chungwa kama hivyo, ninaweka sasa vitu vyangu katika karoti, katika blender. Yaani naweka karoti pamoja na lile chungwa ambalo nimelikatakata kwanza, naweka katika blender kama hiyo. Haya, baada ya kuweka sasa, unachukua sasa matembele. Haya matembele, hii ni mboga ya matembele na karibu kila mtu anaifahamu matembele haya jamani. Ni yale ambayo ni membamba, sio yale matembele ya nani ya viazi, hapana, ni matembele haya. Kwa hivyo utachukua haya nayo utayakatakata. Ninayakatakata ni kiasi tu kidogo, sio lazima yawe mengi sana, kiasi tu kidogo, kama nusu ya fungu moja inaweza ikatosha kwa glasi moja. Basi kama unataka glasi mbili unaweza ukatumia fungu zima. Lakini juisi hii ni vizuri kama ungekuwa unaitengeneza ikiwa fresh, unakunywa ikiwa fresh, kuliko ikikaa sana unaweza ikabadilika ikaanza kuleta uchungu fulani. Kwa hivyo kama ni kwa mama mjamzito inaweza ikawa ni shida kidogo kunywa. Kwa hivyo ni vizuri utengeneze na wakati huo huo unakunywa. Kwa hivyo basi, baada ya kukatakata mboga yetu ya matembele, nimeiweka tena kwenye blender ambayo tayari tulishatanguliza kuweka karoti pamoja na chungwa. Kwa hiyo tayari tuna vitu vitatu hapo. Ninaongeza tena kitu kingine, maji. Kwa hiyo utaweka maji yako kama glasi moja au Glasi moja na nusu, kisha utaenda kuisaga. Kwa hivyo kama hapo tayari nimekwenda kuisaga ili tupate mchanganyiko wetu huo sasa. Mpaka hapo tayari nimeshaisaga ndio tumepata inafanana namna hiyo. Kinachofuatia sasa tunakwenda kuchuja. Niweka chujio hapa tayari, ninachuja kidogo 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 mpaka pale tutakapokuwa tumemaliza mchanganyiko wetu wote, tuone kile ambacho tunakipata. Na baada ya kuchuja namna hiyo ukapata ile juisi yako nzuri, unaweza ukaongeza asali kijiko kimoja, lakini si lazima. Kama hauna asali pia unatakiwa unywe hivi hivi. Sasa hapa naomba niweke angalizo, usiongeze sukari, usiongeze sukari wala kitu kingine chochote. Iwe hiki hiki ambacho nimekuambia, vitu vitatu tu: matembele, karoti na chungwa. Kama unataka matokeo mazuri, usiongeze kitu kingine chochote. Labda kama una asali, ongeza kiasi kidogo tu, kwa sababu hata asali nayo inasaidia katika kuongeza damu. Detox yetu ni hii hapa. Hii sasa unaweza ukanywa asubuhi kabla hujala chochote na usiku. Kila siku asubuhi, mchana na usiku ukapata glasi moja kama ukiweza. Kama utashindwa basi hata mara moja tu kwa wiki, mara moja kwa siku unaweza ukafanya hivyo, lakini baada ya muda fulani utaona damu yako imeongezeka. Basi kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu na unapenda video zangu namna hii, ninaomba bonyeza hapo katika simu yako sehemu ilipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu, na kisha itatokea kengele. Bonyeza hiyo kengele. Hii itakusaidia wewe kupata notification ya video zote ambazo nitakuwa nikizitoa. Kila nikirusha video mpya, basi wewe utakuwa unapata taarifa kwamba kuna video mpya imeingia. Naomba ufanye hivyo, na pia usisahau kushare kwa marafiki zako, ndugu zako, nao wafaidike na video zangu hizi. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Karibu na kwa heri.